Nadhani baada ya Apple kukaa na kuona ya kwamba kampuni nyingine kama vile HP, Dell, Lenovo, Asus wanatengeneza laptop ambazo ni high performance, tunaziita gaming PC. Yaani unakuta laptop ina uwezo mkubwa sana, RAM peke yake GB 32, unakuta storage ya kutosha, kadi kubwa ambayo hata kama unafanya graphics, hata kama unafanya editing, unatumia After Effects, unatumia vizuri kabisa. Sasa Apple wakaona hapana, na sisi kuna uhitaji wa kufanya kitu kama hiki. Unajua Apple ndio wanazo MacBook, lakini hapakuwahi kuwa na MacBook ambayo ni high performance kiasi hii kwa kulinganisha na hizi gaming PC. Ndio walikuwa na kompyuta zao ambazo ni zile iMac ama Mac Pro ambazo ni kubwa sana, lakini hawakuwahi kuwa na laptop ambayo ni kubwa sana kiasi hiko kulinganisha na hizi gaming PC. Wakasema hapana, na sisi sasa tunakuja kufanya kitu ambacho ni high performance. Sasa Apple na wao wamekuja na MacBook Pro ya 2021 ambayo ni high performance laptop. Yaani naweza kusema sijui iMac, sijui ile Mac Pro haingii uwezo wake kulinganisha na hii laptop. Nitakwambia kwa sababu gani, wewe nisikilize. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tutasema tech in Swahili. Karibu sana katika ulimwengu wangu na karibu. Leo ni review ya laptop mpya kutokea Apple ambayo ni MacBook Pro ya 2021. Bana, kitu ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba hizi laptops zimetoka katika ukubwa size mbili tofauti. Ipo ambayo ni ya inchi 14 na nyingine ni ya inchi 16. Na hizi zote mbili zimegawanyika katika sehemu mbili tofauti. Ya inchi 14 kuna ambayo inapatikana ikiwa na chipu ya M1 Pro na nyingine inapatikana ikiwa na chipu ya M1 Max. Sehemu hivyo hivyo katika ile yenye ukubwa wa inchi 16 kuna nyingine na chipu ya M1 Pro, nyingine na chipu ya M1 Max. Nitakwambia tofauti iko wapi, lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa kwanza, katika design kila kitu zinafanana, tofauti ni kwenye nchi tu na utakuta pia kadi ndani sawa, RAM ndani sawa, kioo sawa, ni ukubwa tu size, ukiziangalia zote ziko sawa. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba mimi ambacho nimekipenda cha kwanza kabisa ni design yake. Design yake jinsi ambavyo ilivyo, material imewekwa square kidogo, round, iko vizuri, na kikubwa ambacho nimekipenda sio nyembamba sana, lakini pia sio nene sana, kwa hiyo ni affordable hata ukitaka kubeba kwenye begi vizuri kabisa. Unajua mwanzo watu ambao walikuwa wanatumia product za Apple, ilifikia hatua mtu kama ana event yake kwenda kwenye event inabidi lazima abebe iMac yake kwa sababu ndo ambayo anaitumia kwenye kuedit. Sasa hii ni solution kwa watu ambao wamelazimika kwa muda mrefu sana kubeba iMac zao kwenda kwenye event, kwa sababu hii laptop bwana, nitakwambia vizuri uwezo wake. Laptop ambayo ina uwezo mkubwa sana. Kwenye upande wa designing kwa nje sina kitu chochote cha kusema. Ukiangalia imekaa vizuri, mbele kuna ile logo ya Apple ambayo ni kubwa kidogo, safari hiyo imeweka kubwa, lakini pia ukiangalia kwa nyuma kwa chini imewekewa nembo ya moto ya MacBook Pro. Sasa kitu ambacho nimekipenda cha kwanza, imewekewa venti ambazo zinakaa vizuri, na chini pia imeweka zile raba ambazo ukiweka kama ni sehemu zile venti zinapumua kwa vizuri kabisa, yani venti zina nafasi kubwa kabisa, yani kama unafanya kazi kubwa inapumua vizuri. Na nadhani Apple amefanya hivi kwa sababu hii laptop ni laptop ambayo ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo of course ukiwa unafanya kazi kubwa, unafanya editing, itahitaji kupumua zaidi, ndio maana wameweka zile venti zikae vizuri, kwa hiyo ziwe zinapumua kwa kiwango kikubwa. Ukiwa umeishika MacBook Pro ya 2021 yoyote ile ya inchi 16 ama inchi 14, ukiangalia kwenye upande wa kulia kuna port pale, kuna port ya HDMI ambayo ni HDMI 2.0. Nimeshangaa kwa nini Apple singeweka 2.1, kwa sababu 2.1 inasafirisha picha kubwa zaidi, lakini sio mbaya pia kwa sababu 2.0 bado inaweza kusafirisha 4K kwenye frame ya 60 per second. Ni kitu kizuri sana kwa sababu ukiwa unatumia kwa design hii, ina maana unaweza kuangalia kwenye screen ya ukubwa wote 55, 65, 70, kwa sababu bado 4K tena kikwetu kwetu bado ni resolution kubwa sana, na hata kama una monitor pia unatumia vizuri kabisa. Na ukiangalia pia kuna port pale ya Thunderbolt 4, nitakwambia Thunderbolt 4 kazi yake ni nini. And then ni port ya Type C ambayo inaitwa Thunderbolt. Kuna tofauti kati ya port ya Type C ya kawaida alafu port ya Type C ambayo ni Thunderbolt. Sasa hii ni Thunderbolt 4, nitakwambia Thunderbolt maana yake ni nini. And then kuna port pale ya SD card. Sasa hii nimeshangaa sana umeweka SD card ambayo ni UHS ambayo ina speed ya 2. Sasa nimeshangaa kwa nini wasingeweka yenye speed ya 3, lakini pia bado sio mbaya kwa sababu UHS 2 speed bado inaweza kusafirisha megabyte 300 per second. Sio kitu kibaya sana. Kwa hiyo kama una kadi ambayo ni ya UHS 3 haitosoma hapo, lakini kama una kadi ambayo ni ya UHS 2 itasoma pasipo shaka lolote lile. Na ukirudi katika upande wako wa kushoto kuna port nyingine pale. Kuna MagSafe kwa ajili ya kuchajia. Of course MacBook Pro ya 2021 ya inchi 14 Inakuja na adapter yake ambayo ni adapter ya watt 96, lakini ukichukua ile ambayo ni inchi 16 inakuja na adapter yake ambayo ni ina watt 140. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba nimependa ile MagSafe yake. Ni MagSafe ambayo ni ya tofauti ya laptop zingine ambazo umeshawahi kuziona za Apple, kwa sababu ukiwa unachomeka pale inanata vizuri, lakini pia inashika vizuri, sio rahisi kutoka. Smaku yake pale iko vizuri sana. Na kitu ambacho unatakiwa kuelewa sasa, ukiwa na chaji kwa kutumia ile MagSafe, kwa sababu ile adapter yake inakupa ruhusa ya kuchaji kwa MagSafe ama kuchaji kwa USB-C. Ukichaji kwa MagSafe inachaji haraka zaidi kwa sababu inasafirisha zile watts zote, lakini ukichaji kwa Type C of course inachaji, lakini haitochaji kwa haraka zaidi kama ukichaji kwa MagSafe. Sasa nilikwambia nitakwambia kuhusiana na Thunderbolt. Kuna port ya Type C ambayo inaitwa Type C, alafu kuna port ya Type C ambayo ni Thunderbolt. Ukiona port ya Type C ambayo ni Thunderbolt, maana yake ni kwamba inafanya kazi zaidi ya moja, inasafirisha data, lakini pia unaweza ukachajia kupitia hiyo port. Unaweza pia ukachomeka external display kwa kupitia hiyo port. Kwa hiyo ukiwa na hii adapter yake unaweza ukachajia katika zile port za Type C ambazo ni Thunderbolt. Zipo tatu, kushoto zipo mbili, kulia ipo moja. Kwa hiyo zile zote unaweza ukaamua kuchajia kama ni mtu ambaye unataka kuchaji kwa Type C. Hiki ni kitu ambacho kwangu nimekipenda. Nimependa kuona laptop ya Apple, MacBook Pro, kuona imewekewa port ya HDMI. Nimekipenda sana hiki kitu. Lakini pia katika upande huo huo wa kushoto kuna poti ya headphone jack ambayo ni poti yenye high impedance. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa bwana, hiki ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza, uelewe high impedance ni nini. Hizi poti za headphone ama earphone ni poti ambazo ndio zinasafirisha audio, lakini pia kunasafirisha kiwango cha umeme. Unajua kila earphone ina kiwango chake cha umeme. Earphone ya kawaida inakuwa na ohms 20 mpaka 50. Hiyo ni earphone ya kawaida. Ukichukua headphone ambazo ni kubwa zaidi za studio zile zinataka ohms kuanzia 100 na kuendelea. Sasa ukiwa na laptop ambayo ina ohms chini ya 100, maana yake ni kwamba ukichukua zile headphone kubwa hauwezi kupata ule mziki vizuri. Ndio utasikia, lakini utaona mziki kiwango chake kiko chini sana. Hiki ni kitu ambacho nitakielezea katika video ambayo itakuja. Nitaelezea kiundani kabisa uweze kufahamu high impedance ni nini, inafanya kazi gani katika port ya headphone. Sasa hii laptop ya Apple ambayo ni MacBook Pro ya 2021 ina headphone jack ambayo ina high impedance. Kwa hiyo ukichukua zile headphone kubwa zaidi, hata ukichomeka bado unaendelea kupata mziki ule ule. Unajua katika laptop ambayo haina high impedance, port yake ya headphone jack inakubidi kutafuta sound card uunganishe ndio uchomeke ile earphone kwa ajili ya kupata mziki sahihi. Lakini chukua zile headphone kubwa, weka vizuri kabisa, bado unaendelea kuenjoy kwa sababu ina high impedance, ina ohms za kutosha. Nitakielezea hiki kitu vizuri kabisa kiundani katika video ambayo inakuja. Nimependa sana design yake. Ukiifungua sasa kwa juu pale kwenye upande wa keyboard, nimependa keyboard yake jinsi ambavyo imekaa center, touch bar imekaa vizuri kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni speaker. Ina speaker ambazo zinapiga sana. Na of course special thanks kwa mkbhd kwa sababu hizi source ya hizi video clips ni za kwake kutokea katika YouTube channel yake ya Marquse Brownlee. Yeye amefanya review ya hii MacBook Pro ya 2021, ameongelea speaker. Of course mimi bado sijashika hii laptop, lakini nadhani kwa mujibu wa mkbhd amesema hizi speaker ni speaker ambazo zinapiga sana, na mimi of course naamini pia ni speaker ambazo zitakuwa zinapiga kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kitu ambacho kipo bwana, tuhamie katika screen. Screen yake kuna inchi 14 na inchi 16. Imewekewa bezel, hakuna frame ila wameweka bezel around, ila wameweka notch. Nadhani hii ni kama simbo yao sasa hivi Apple wanataka kufanya. Unajua ukiangalia simu za Apple kwenye screen juu pale kuna notch. Sasa hii ni notch ambayo imebeba ambient light, imebeba sensor na imebeba kamera pia. Sasa kitu ambacho nimeshangaa, wameweka notch kubwa ambayo ina vitu vichache, lakini hajaweka Face ID. Sijajua kwa sababu gani. Nadhani katika toleo ambalo linakuja kuna umuhimu wa Apple kufanya kitu kama hiko, kuweka Face ID. Hajaweka kabisa Face ID. Sasa kitu ambacho nimeshangaa, unajua kama ni mtu ambaye umezoea laptop zingine, ukiangalia ile notch ni kama vile itakukera. Unachukulia picha ukiwa unataka kuangalia movie complete, yani umeweka full screen, afu kitokea kile kisehemu cheusi pale juu, utaona kama kinakukera. Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba ukiweka full screen ile notch inapotea kabisa, inakuwa ni kama sehemu ya bezel. Kwa hiyo huoni kabisa, unaona full screen ya picha ambayo unaangalia, lakini ile notch uione. Na ukichukua ile mouse ukiipitisha pale, ile icon yake inapita chini ya ile notch. Kwa hiyo unaona ni kama vile pana Vitu viwili tofauti, lakini hata ukichukua screenshot ya picha bado ile notch huione katika ile picha ambayo utakuwa umechukua screenshot. Ni kitu ambacho nimekipenda. Lakini kama utaona inakukera sana, kuna software ambazo watu wana download, wana install and then inaficha kabisa ile notch, inakuwa ni sehemu tu ya bazo. Kwa hiyo unaweza ukadownload hizo software kama utaona inakukera. Mimi kwangu bado imekaa poa sana, sioni ubaya kwa sababu naona hii ni symbol ya product za Apple. Nadhani sasa hivi kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja watatuwekea notch ya design hiyo. Kwangu imekaa poa. Kwenye upande wa screen, display yake sina tatizo nalo kwa sababu of course toka Apple wameanza kwenye upande wa screen, mimi nasema hajai kuharibu hata kidogo. Nimependa sana screen yake. Of course ina color ya kutosha, mwanga wa kutosha, refresh rate kubwa zaidi, ni screen ambayo imekaa poa kinoma noma. Nilikwambia kwamba MacBook Pro ya 2021 inakuja katika aina mbili. Ipo ambayo ni ya size ya 16, nyingine size ya 14, na hizi zote zimegawanyika ndani. Kuna ambayo inakuja na chip ya M1 Pro na nyingine inakuja na chip ya M1 Max. Sasa kitu ambacho kipo ni kitu kimoja. Ukinunua yoyote ile, yani ukinunua yoyote ikiwa na M1 Pro ama M1 Max kwa kawaida, yani ukiwa umenunua kwa kawaida, unaikuta ikiwa na core ile ya M1 Max unaikuta ikiwa na core 10 CPU, lakini ikiwa na core ya 16 GPU, ikiwa na RAM ya GB 16 pamoja na storage ya 512. Hiyo ni M1 Max. Na ukinunua M1 Pro unaikuta ikiwa na core ya CPU 8 na unaikuta ikiwa na core ya GPU 14, ikiwa na RAM ya 16 na storage ya 512. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba ile ambayo ni ya Pro, M1 Pro chip yake unaweza uka upgrade ukiwa unanunua pale. Unachagua wewe unataka iwe na core ngapi. Inaweza kupanda katika CPU ikafika katika 10 na katika GPU ikafika mpaka kwenye 24. Na ukirudi katika ile Max, GPU unaweza ukaipandisha core yake mpaka 32. Ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Core ikabakia pale pale katika 10. Na kwenye upande wa RAM sasa, kwenye Max yenyewe inapanda mpaka kufikia GB 64. Ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo utakuwa unataka, na hiki ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Lakini pale ambapo utakuwa unanunua inakupa ruhusa ya wewe kuchagua kama unataka iwe na RAM ya ngapi, unataka iwe na core ya ngapi kwenye GPU, unachagua wewe mwenyewe. Lakini kwa kawaida zote ukiwa unanunua zinaanza kuuzwa kwa dola za Kimarekani 2500, ambazo ukileta kwenye hela ya Kitanzania ni sawa na milioni 5,700,000 na zaidi za Kitanzania. Kwa hiyo zote zinaanza kwa bei moja. Lakini pale ambapo utataka ku upgrade kwamba nataka iwe na RAM ya GB 64, bei inazidi kuongezeka. Kwa hiyo inategemea wewe utataka kuweka kitu gani. Utashangaa umenunua hata kwa dola 3000. Ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo utataka ku upgrade. Of course ni laptop ambayo imekaa poa sana. Sasa nilikwambia bwana, hii laptop ni high performance. Kitu ambacho amekifanya Marquse Brownle MKBHD. Yeye bwana alishoot video of course ya 8K, akaenda akaeditia katika hii laptop. Sasa kitu ambacho unataka kuelewa ukiwa ni mtu ambaye wa editing, pale ambapo una edit, jinsi ambavyo ukiwa una preview file kwenye editing programu yako, jinsi ambavyo inaruhusu kupokea haraka, ndio unajua kwamba hii laptop uwezo wake ukoje. Marquse Brownle amesema kwamba yani ukiwa na preview pale ukibonyeza tu space bar tayari imesha play. Of course yeye ametumia Final Cut. Sasa alichofanya amechukua MacBook Pro ya 2021 ambayo ina chip ya M1 Pro, akaedit kazi yake vizuri and then akaexport, akaangalia imechukua muda gani. Ya chip ya M1 Pro ikachukua dakika 6 na sekunde kadhaa. And then kazi hiyo hiyo akaichukua akaipeleka katika Mac Pro yake. Ana Mac Pro ambayo amenunua hela nyingi sana, dola 50,000 ambazo ni hela nyingi sana. Hiyo ni Mac Pro ambayo kwanza ina core 28, lakini pia ina ramu nyingi sana. Ramu jumla zipo 12 na kila ramu ina GB 128. Ni Mac Pro ambayo ina uwezo mkubwa sana. Akaenda kule akatumia ile kwenye kuexport ikatumia dakika 5, and then baada hapo akachukua MacBook Pro ambayo ina chip ya M1 Max, akaenda akaexport kazi ile ile ikatumia dakika 4 na sekunde zake. Maana yake ni kwamba MacBook Pro yenye chip ya M1 Max ina nguvu zaidi kuliko Mac Pro ambayo ina ramu sijui ngapi, yani ramu moja ina GB 128 and then zipo 12 ikiwa na core 28. Hii laptop of course ni laptop ya kutumia. Yani kama kweli ni mtu ambaye unapenda product za Apple, jichange, chukua hii laptop. Ni laptop ambayo unafanyia kazi sehemu yoyote, nenda kwenye event yoyote pasipo kuwa na shaka, wewe unafanya kazi yako bila wasi kabisa. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Bana, endelea kukaa na mimi katika page yangu ya Instagram natumia Snashtz, Twitter natumia Snashtz underscore, TikTok nipo pia natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. Usisahau kusubscribe, utakometisha kinoma noma.